Mimi sijawahi kumtambulisha mpenzi, lakini sijawahi kumtambulisha mpenzi. Kwa hiyo nikisema labda shemeji yenu labda mtu fulani, unajua kumtambulisha mpenzi na kuonesha kwa watu katika social media kwamba huyu bwana ndo mpenzi wangu.
Joe, what's up? Bwana, ukizungumzia maisha ya Mtanzania mara nyingi asilimia kama 80 kuelekea 90 na lazima uzungumzie mapenzi, si ndio eh? Yes, bwana, leo ni siku ya tarehe 14, siku ya Valentine Day. Tuko katika viwanja vya Mlimani City. And by the way, tumekuja kufanya coverage ya matukio yote ambayo yatapatikana hapa ndani, si ndio eh? Na bila shaka endelea kuhakikisha unaangalia kile ambacho kinaletwa kupitia Jambo Tanzania Media. By the way, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mr. Harvard MC Super Brand, nyuma ya kamera Indosan. Hakikisha una like na subscribe ili mambo yawe vizuri. Hii ni crowd.
Eh bwana, kama kawa.
Wewe inakuwaje? Wewe umenyuka sana.
Poa kabisa. Eh bwana, asante sana.
Bana, natamani uizungumzie siku ya leo kwanza, kwa kweli siku unaizungumziaje?
Siku ya leo ni siku special. Kwanza ni siku ya wapenda nao na pia ni siku ya dada yetu Zuchu ana perform. Mimi pia nikiwa mmoja wao ambaye anamsindikiza. Kwa hiyo jambo kubwa sana na pia nashukuru kwa kunipa fursa hii kwa sababu jambo jema.
Umekuja kwenye siku ya mapenzi, siku ya mahusiano, siku ya watu kupendana, lakini tunakuona upo mwenyewe, tuna mabodyguard.
Okay.
Why haujaja na shemeji mzee wangu?
Kidogo. Mimi sijawahi kumtambulisha mpenzi, lakini sijawahi kumtambulisha mpenzi. Kwa hiyo nikisema labda shemeji yenu labda mtu fulani, unajua kumtambulisha mpenzi na kuonesha kwa watu katika social media kwamba huyu bwana ndo mpenzi wangu, maanake umemwamini sana na unampenda sana. Yeah, kwa hiyo labda shemeji yenu mimi nipo katika njia ya kumchunguza nimjue kama ananipenda kweli au ananipenda kisa star. Kwa hiyo nipo katika njia ya kumchunguza.
Kwa lugha nzuri inamaanisha upo single.
Yeah, nipo single.
Ah, jamani. Okay, umeingia kwenye music sasa hivi na unafanya vizuri.
Okay. Okay.
Natamani kujua sasa game umeisoma, kuna tabia gani za game ambazo hauzielewi kabisa unatamani zibadilike?
Tabia za game ambazo sizielewa natamani zibadilike. Waache kununua viwazi. Watu waache kununua viwazi. Hiyo tabia ibadilike kwa sababu mashabiki ambao wanatusupport sote wanaamini kwamba watu wananunua viwazi. Unajua mwingine akiona msanii amepata milioni 2 labda kwa masaa fulani anaamini ni kweli, kumbe ni uongo. Ni sisi ambao tupo katika industry ndo tunajua bwana huyu msanii sio viwazi wake. Kwa hiyo hatujengi katika mziki wetu, tunabomoa kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unajiongopea wewe, ukuaji wako unakuwa hujui. Unatakiwa ujione kwamba sasa hivi mimi nashuka, sasa hivi napanda, au sasa hivi nimekua, sasa hivi labda nimefeli kitu fulani. Kama msanii unatakiwa ujijue hivyo vitu, lakini usinunue viwazi, ni kitu kibaya sana. Yeah.
Back to back umekuja mzee wangu, lakini umekuja umekutana na bahati sasa, tuzo zisharudi kwenye muziki, au sio? Ni kipengele gani ambacho umekiona kimemiss akipo pale katika zile nominees ambazo zimekaa?
Kipengele ambacho nakiona katika tunzo
Kimemiss akipo.
kimemisi, mimi nafikiri waangalie pia na nini na mionekano pia wasanii. Wasanii tuna mionekano yetu bwana. Umeelewa?
Sasa unaona hicho kipengele kiitwaje sasa?
Watakiwa watupe tunzo. Tunaweza kupiga hata wakati hata sijui kodi nini mavazi sijui wanajua wenyewe watapanga vipi, sio jua? Yeah.
Bana, kuna watu mtaani wanaamini bwana.